Mtazamaji wa Mwambela Online TV, jina langu ni Dominic Maro. Wito umetolewa kwa wavuvi na watumiaji wa bahari nchini kutunza vyanzo vya bahari na matumbawe ambayo ndiyo mazalia na ukuaji wa viluilui vya samaki, kwani kwa sasa kumekuwa na uharibifu unaofanywa na uvuvi haramu. Amebainisha hayo msimamizi mwandamizi hifadhi bahari mkoa wa Tanga Humphrey Mahudi wakati akifungua warsha ya siku moja ya kutoa mrejesho wa mradi wa utafiti unaohusu uzalishwaji wa viluilui vya samaki katika bahari ya Hindi. Amesema utumiaji wa zana za uvuvi endelevu itasaidia sana uhifadhi wa mazingira bahari kwa manufaa ya viumbe bahari.
Wananchi pamoja na watumiaji wa rasilimali kwamba tuweze kutunza nyasi bahari na tuache uvuvi ambao sio endelevu, uvuvi haribifu ambao pamoja ni wakokoro pamoja na mengineyo ambayo yanaweza kuathiri rasilimali za bahari ikiwepo samaki na nyasi bahari hizi. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi kwamba tuende na tutumie zana ambazo ni endelevu katika kutunza rasilimali zetu.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya sayansi bahari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Margaret Kiwaranga akaeleza kabla ya kufanyika utafiti hali ilivyokuwa na hali halisi kwa sasa, huku mhadhiri msaidizi wa Shule Kuu ya Sayansi Teknolojia ya Uvuvi Fadhili Malesa akaeleza utafiti huo ulivyoonyesha maeneo yaliyoharibiwa.
Nyasi bahari zinatumika kama mazalia ya viluwilu vya samaki, pia kama vinavyo viluwilu vinajificha kule ili kukwepa kuliwa. Sasa kama nyasi bahari zitakuwa haziko kwenye afya nzuri, ni kitu gani kinaweza kikawapata wavuvi? Maanake wavuvi wanaweza wakasema kwamba sasa hivi uvuvi umepungua, hatuoni uvuvi, lakini kumbe wenyewe bila kujua wanahusika katika kuharibu nyasi bahari ambayo ni mazalia ya samaki na ukuaji wa viluwilu vya samaki. Na ndio maana tumeona tutoe mrejesho wa utafiti huu, pia tuwaeleze na tujadili kwa pamoja nini kifanyike waweze kutunza nyasi bahari vizuri ili ziwasaidie katika kupata samaki wengi.
Ukiangalia eneo la Kigombe ni eneo ambalo limeathiriwa sana. Kuna shughuli za kibinadamu nyingi ambazo inaonekana zinaathiri nyasi bahari na mazingira ya eneo la Kigombe. Kwa maana ya shughuli ya kuwa na boti zile ambazo wavuvi wanazisukuma kuelekea baharini zinaharibu nyasi bahari, lakini pia kulikuwa kuna uharibifu mkubwa ambao ulifanyika kipindi cha nyuma wa matumbawe ambao umepunguza ile kasi ya maji. Kwa hiyo yale matumbawe yalivyokuwa yameharibiwa, nguvu ya maji ni kubwa sana ambayo inakuja inaathiri zile nyasi bahari kwa upande wa Kigombe. Ukilinganisha na upande wa Mwarongo, eneo la Mwarongo kule mbali kwa maana ya nje ya bahari, matumbawe kule inaonekana hajaharibiwa vizuri na yako vizuri, na kwa maana nyasi bahari ziko vizuri eneo la Mwarongo.
Nao washiriki wa warsha hiyo hapa wakaeleza hali halisi ya mazingira wanayokumbana nayo katika shughuli zao za uvuvi na kuitaka serikali isaidie kuhifadhi mazingira bahari.
Ambao wameshaitengeneza nyavu, wamefunga vyuma chini, ni kama jamii ya mtando, lakini wao wanavua maji madogo. Ni nyavu ya mtando, lakini wao wanavua maji madogo, si maji ambayo serikali imeruhusu wavue.
Kwa hiyo wanapopiga wavuvi haramu mabomu kuvunja yale matumbawe, ina maana samaki wanakuwa hawana makazi na hatimaye inakuwa samaki ni wachache kuja kukaa katika ile miamba.